Mheshimiwa Rais, tunakuomba utuzindulie taasisi yetu ya vijana ya nguvu kazi ya Kizimkazi, na baadaye vijana hawa watukukabidhi zawadi wewe Mheshimiwa Rais. Na muomba binti Nadra Mkadam, makamu mwenyekiti wa vijana nguvu kazi Kizimbani, usogee na kile kikapu. Usogee na kikapu kile ambacho ninaye hapa katibu mtendaji Abu Sufiani atakuwa anatoa maelezo mafupi juu ya kinachoendelea. Abu, karibu kama una lolote. Washa hapo. Naam. Tuambie kikapu hicho.
Tanzania oye! Dkt. Samia Suluhu safi! Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hicho ni kikapu chenye vitu ndani yake ambavyo vinaashiria ufunguzi wa taasisi ya vijana nguvu kazi. Vijana nguvu kazi oye!
Haya. Sasa ni zawadi au inaanza tuzo? Kuna tuzo na zawadi. Naam, tuzo sasa inafuata. Makamu mwenyekiti, endelea.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vijana nguvu kazi tumekutunuku tunzo ya heshima katika masuala ya uwekezaji, amani na utawala bora. Tunzo hii tunakukabidhi kama sisi ni wanao katika ufanisi wa kazi katika kujenga taifa hili. Kazi iendelee.
Asante, makofi tena mengi na vigelegele. Sasa linakuja jahazi. Makamu mwenyekiti, endelea.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tumeamua kutunuku zawadi ya asili ukiwa kama nahodha wa taifa hili, na hatuna wasiwasi wa Tanzania na tunaamini tuko salama. Kazi iendelee.
Haya, MV kazi iendelee hiyo. Makofi tena mengi na vigelegele. Naam, la mwisho makamu mwenyekiti.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sisi vijana nguvu kazi ni vijana wa Kitanzania. Tunakuahidi Watanzania ni wamoja, Tanzania ni moja, na katu hatutagawika, tutaendelea kuwa taifa moja katika kupigania maslahi ya taifa. Tanzania oye!
Oye, jamani, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, sasa naomba kwa heshima na taadhima uteremke kwa ajili ya picha moja tu pamoja na kamati ya tamasha hili la Kizimkazi. Tamasha la Kizimkazi. Wale wanakamati wa tamasha, kwa heshima na taadhima.